Yes. Karibu katika siku nyingine tena ambapo tunakutana katika mwendelezo wa masomo yetu ya uwasilishaji upande wa kuwahudumia wateja kwa njia ya simu. Leo tutaenda kuangalia nafasi ya mteja. Hapo nyuma tumeona swala la muda katika kuwasiliana na mteja wako. Naendelea kukumbusha mara nyingi ili uwe unarejea kwenye hizi audio vizuri kabisa na unajifunza kitu. Tuliona muda mzuri kumpigia mteja wako na simu ikawa na ufanisi kuanzia saa 3 mpaka saa 6 au saa 7, lakini kifeli sana basi ule muda wa jioni kwa maana ya saa 10, 11, 12, saa 1, basi usite kumtafuta mteja wako. Na pili tukaona lugha ambayo unapaswa tuliona mada ambayo unapaswa kutumia kwa mteja wako, lakini tatu tuliona ni lugha ipi nzuri ambayo uweze kutumia ili mteja hawezi kuelewa vizuri. Baadaye tukaona hadithi kwamba hadithi kwenye mazungumzo ya biashara inaleta hamasa, inaleta burudani, inafanya mtu ajifunze na ndiyo sehemu ambayo mtu anakuwa na kumbukumbu ya kile ambacho mliweza kuzungumza. Baadaye tukaona mpangilio mzuri wa mazungumzo kwamba mtu yoyote ambaye hana mpangilio wowote basi mazungumzo yake hayatakuwa na nguvu baada ya muda mrefu. Na baadaye tukaona udhibiti wa mazungumzo kwamba wewe kama mtu wa mauzo unapokuwa unazungumza na mteja wako, basi hakikisha unadhibiti mazungumzo kwa kuuliza maswali, lakini pia kwa kuwa msikilizaji zaidi. Leo tunaenda kuangalia nafasi ya mteja. Karibu sana rafiki yangu mpendwa, ninakupenda na bado ninakuthamini sana, natamani uzidi kujifunza zaidi kila siku. Sasa tunavyosema nafasi ya mteja katika biashara, tunachomaanisha ni kwamba kwenye kitu chochote ambacho unakuwa unakifanya au unauza, basi mtu ambaye huyu ni mteja, na mteja kuna mengi ambayo ameyapitia katika maisha yake mpaka anakuja katika duka lako, mpaka anakuja katika eneo lako kwa ajili ya kuweza kutaka kuchukua bidhaa hizi. Kwa hiyo unapokuwa umempa nafasi utamfanya mteja aweze kuelezea nini amepitia, ni nini, ni matarajio yapi ambayo anayo ambayo atakuja kukusaidia baadaye wewe kuwa kiongozi wake na kuendelea kumsaidia kufanya maamuzi. Sasa tuchukulie mfano umeenda hospitalini, sawa sawa. Umeenda hospitalini, ile unafika pale hospitalini, unafika pale daktari anakuambia bana, anambia karibu sana. Baada ya hapo anakuambia sasa, kwa ninavyokutazama hapa itabidi tukupe sindano, itabidi tukupe panado, itabidi labda tukupe labda mseto au dawa zingine. Utajisikiaje? Utakuwa tayari kuzitumia au utaamka uondoke? Ni kwa nini? Ni kwa sababu hajaweza kutoa nafasi wewe kuongea kile ambacho kimekuwa kinakusibu au tatizo ambalo limekuwa linakusibu. Lakini tumekuwa tukiona mara nyingi zaidi kwamba unapokuwa umeenda hospitalini, basi kitu ambacho anafanya daktari ni kuanza kuuliza maswali. Hebu niambie, umekuwa unasumbuliwa nini? Basi unakuelezea nimekuwa nikisumbuliwa na kichwa kwa muda mrefu, au nimekuwa nikisumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu, basi leo nimekuja kwa ajili ya kuona ni nini ambacho kinanisumbua. Kwa hiyo daktari ataendelea kuuliza maswali mengi. Sasa daktari anachokifanya, anatumia zile details zako zote kufanya maamuzi. Yaani tafiti zinaonyesha kwamba 75% ya majibu ambayo daktari anakupa yanatokana na maelezo ambayo wewe unakuwa umeelezea. Na ndio maana kuna watu walienda mbali wakasema kwamba waganga wa kienyeji mara nyingi huwa wanatumia zile taarifa zako kudhibiti wewe. Kwa sababu umeshamweleza kila kitu. Anapokuuliza maswali anaeleza, bwana, jirani yangu mimi ananitazama vibaya, sijui namna gani, kila nikipita Yaani ananiangalia afu mara anapiga piga mguu chini na nini. Aha, wanajua kwamba hapa kuna jambo ambalo lilikuwa limeendelea. Kadhalika kwenye mauzo, mteja unapaswa kumuuzia kutumia detaili zake mwenyewe, yale maumivu ambayo anakuwa anapitia, basi wewe unapaswa kuchezea umo umo, unapaswa kupitia umo umo mpaka unapokuja kumkamilisha na kuja kumuuzia. Na ndiyo maana tunasema mpe nafasi mteja, mpe nafasi aweze kuongea. Katika kuongea kwake kuna vitu utakuja kuvigundua. Kuna kitu atakuwa anakirudia mara nyingi, kuna kitu atakuwa anakirudia mara nyingi. Wakati mwingine anaweza kaa anazungumzia swala la bei. Swala la bei anapokuwa analizungumzia zaidi, utakuja kugundua kwamba huyu ni mteja ambaye amekuwa akiumizwa na bei, amekuwa akiuziwa vifaa kwa bei ghali sana. Wanakuja katika eneo lako, moja kati ya maumivu alionayo na anatamani aweze kutatuliwa ni swala lake la bei. Lakini kama haujaweza kumpa nafasi ya kumsikiliza, kama haujaweza kumpa nafasi ya kuweza kumuuliza maswali, basi haya yote hautaweza kuyajua. Na wakati mwingine issue inaweza ikawa sio bei, bali ikawa ni delivery. Kuna vifaa ambavyo vinakuwa vina changamoto katika kuvibeba kwenye daladala za kawaida au kwenye usafiri wa kawaida. Kwa mfano kama labda bila milango ya shutter door, labda kama vyereani na bidhaa nyingine nyingine, kuna namna zinakuwa zinasumbua wakati wa kusafirisha. Kwa hiyo unaweza kukuta mteja unazungumza naye, kile ukizungumza naye anakwambia, lakini sasa hivi mimi vitanifikiaje mahali nilipo? Vitafikaje katika duka langu? Vitafikaje katika mkoa ambako nipo? Wewe utakuja kugundua kwamba huyu mteja maumivu yake wala hayapo kwenye bei, shida yake haipo kwenye ubora, changamoto yake wala haipo kwenye mwenza. Shida yake ipo kwenye ni namna gani bidhaa hii inaenda kusafirishwa kufika katika eneo lake. Sasa unapoanza kumuuliza maswali kwamba wewe hii bidhaa ni mara ngapi unainunua, atakwambia labda ni mara ya kwanza, ni mara ya pili au ni mara ya tatu. Kwa maana yake akisema hii ni mara ya tatu, utaendelea kumuuliza kwamba bidhaa ambazo umekuwa ukinunua ni utaratibu upi ambao umekuwa ukitumia. Je, wamekuwa wakifanya delivery watu wale waliokuuzia, au umekuwa unachangia nauli ya delivery na wao wanachangia kidogo? Kwa hiyo kupitia kuuliza swali kama hilo, utakuja kugundua kwamba huyu mteja yeye alikuwa akifanyiwa delivery free, swali halina shida. Huyo unakuja kujua kwamba huyu, na hapo ndipo tunaposema umeweza kugusa maumivu ya mteja na umeweza kujali maslahi ya mteja. Sasa vitu bado ni vingi vya kuendelea kujifunza. Kuna sentensi nitakuwa naziongea zinakuwa zinakupa shida, lakini usiwe na wasiwasi. Tuna masomo mengi sana na tutaendelea kuvikaa vizuri. Ninaposema maumivu, ninamaanisha kile kinachomuondoa nyumbani, kinachomfanya atoke nyumbani na kuja katika duka lako. Kwa mfano, kwa mtu ambaye anaumwa kama ni kichwa au kama ni mtu ana kikohozi, sasa akianza kukohoa damu anasema hapa sasa, hapa ni hatari, anaenda hospitalini haraka kwa ajili ya kuja kupata tiba. Kwa maumivu yake ni kwamba baada ya kuona ile damu inatoka, anaumia, anasema kinachofuata baada ya hapa ni kitu ambacho sio kizuri. Umeelewa ni maumivu. Tunaposema maslahi, maslahi ni yale matarajio ambayo mteja ana. Kwa mfano, ukienda hotelini kununua chakula, matarajio yako yalikuwa ni yapi? Yaani moja kati ya matarajio yako ni kushiba, alafu ni kufurahia, ni kuenjoy kile chakula ambacho unakuwa kile ile flavor, ile ladha ambayo unakuwa unasikia. Hayo ndio matarajio yako wewe unapokuwa umeenda hotelini kwa ajili ya kula chakula. Yaani uweze kupata picha. Kwa hiyo mteja unapokuwa umempa nafasi ya yeye kuzungumza, yeye kujielezea, kuna mambo mengi ambayo utakuwa unayasikiliza, kuna mambo ambayo utakuwa unaelewa. Tuchukulie bado mfano mwingine kwamba kwa mfano wewe ni rafiki yako, umeweza kumpigia simu. Sasa unapompigia simu, anapopokea anaanza kuongea mwanzo mwisho, anaongea malizi, anaongea malizi. Tadhana ameweka Piriton, anaongea, anaongea, anaongea. Wewe utafanyaje? Wengine wao wanazira, anakata simu, endelee na mambo yake mengine. Kwa hata kadhalika kwa mteja inakuwa ipo hivyo. Kuna wauzaji wanakera, yani unaenda unakutana na mteja, Ile tangu nafika dukani kwake anaongea mpaka mwisho, hakatiki, unataka hiki mara hiki kipo, hiki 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 kipo, hiki kipo, hajakuuliza unataka nini, anaanza kuelezea kuna bidhaa hii hapa, kuna bidhaa hii hapa, kuna hii hapa, kuna hii hapa. Yaani wakati anazungumza unajikuta umesahau ni nini alianza kuzungumza. Yaani anakuvuruga na kuchanganya changanya, yani mambo yanakuwa ni mengi sana. Lakini kwa sisi ambao tunatamani kuwa wauzaji bora kuwahi kutokea, wauzaji ambao tutawafanya biashara wateja wetu wazidi kurudia mara nyingi katika biashara zetu, sisi hatutaki kufika huko. Tunataka mteja tumpe nafasi uweze kuelezea kile ambacho kinakuwa kinamsibu. Moja kati ya faida ambayo inakusaidia pale unapompa nafasi mteja wako akazungumza au akajielezea ni pamoja na kuelewa ile hitaji lake. Anauelewa ile hitaji lake, unavyolielewa basi ni rahisi yeye wewe kumpendekezea bidhaa nyingine, ni rahisi wewe kumdhibiti na mapingamizi ambayo anakuwa yanaleta, wewe ni rahisi kudhibiti. Na ndio maana tunasema ukiwa na hivi tu kuvielewa, ukaangalia muda mzuri, ukaruga nzuri, ukatumia hadithi, ukawa na mpangilio mzuri, ukadhibiti mazungumzo yako, ni rahisi sana kwa huyu mteja kumuuzia. Kwa nini hatuwauzii wateja wetu? Ni kwa sababu hatuwapi nafasi ya kuzungumza. Umeona? Hatudhibiti mazungumzo yetu, hatuwapi hatua za kuchukua, bali sisi tunakuwa tuko pale kwa ajili ya kuzungumza sisi wenyewe. Na nimeshaelezea mara nyingi kwenye mauzo, mtu anayeongea sana ndiye anayeuziwa. Wewe unaweza ukawa unazungumza ukadhani umemwini mteja, baadaye atakuja kukusumbua. Bei utamwambia hiki kinauzwa 15,000 kwa sababu umeongea sana. Yeye atakwambia mimi na 10,000, na 9,000, na 8,000, na 7,000. Atakakomalia hapo, au utajikuta unamuuzia. Kwa nini? Kwa sababu umeongea sana, au wakati mwingine unashindwa kumuuzia. Hatua ya kuchukua leo ni kwamba wape nafasi wateja wako, ili swala lianze leo, alafu taendelea kuangalia matokeo yake na kunipa marejesho hapa, na tutaweza kujifunza kitu. Je, ni wateja wangapi ambao kuja katika biashara yako haukuwapa nafasi, baadaye ukashindwa kuwauzia au ukauza kwa bei ya hasara? Mimi ni Lackius Robert. Kutane wakati mwingine, yani 0767702659. Kwa heri kwa sasa.